Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo. Kutoka koko.
Nimechoka huko. Hivi baba, kwa nini sisi haujatusomesha mpaka sasa?
Aha, swali lako kijana ni nzuri sana. Unajua mwanangu,
Unajua yani
Mzee, kwa nini hujatupeleka shule wewe?
Wewe si ulikuwa umelala.
Nimelala wapi mimi? Nilikuwa na giza hapa, nilikuwa na giza tu na kuchuna tu hapa.
Unajua watoto wangu, napenda sana kuwasomesha nyinyi watoto wangu, ila kuna sababu. Mnamjua nani Makoi? Mtoto wake alimsomesha na akapata bahati kuajiliwa akawa askari.
Amazing.
Yule baba alikuwa mfanya biashara wa gongo.
Sawa.
Na mtoto alimsomesha kupitia kwa hiyo biashara ya gongo. Unaona? Yule askari baada ya kuajiliwa sasa akaja akamkamata baba yake.
Kwa kosa gani?
Tulieni wanangu niwaambie. Ni kwa sababu ya biashara ya gongo.
Kagongo ndo lilifanyaje?
Sawa kabisa. Mtoto wake aliyemsomesha kwa kuuza gongo alikuja akamkamata yeye mwenyewe baba yake kwa sababu alikuwa anauza ile gongo.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia kwamba umeshindwa kutusomesha kwa sababu na wewe una biashara hiyo hiyo ya gongo, unahofia kwamba tukiwa maaskari tutakuja kukukamata?
Kumbe tayari umeshanielewa na.
He?
No, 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 no.